Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. William Ruto penye yupo anazidi kujutia mbona aliweza kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua, kwa sababu kadiri ya siku zinapozidi kusonga, Gachagua anazidi kusonga kikosi ambacho kitamuondoa mamlakani William Ruto. Na Gachagua ako determined kulipisha kisasi kumuondoa mamlakani William Ruto. Fred Okengo Matiang'i ameweza kujiunga na muungano wa Rigathi Gachagua ambao umeweza kujitahidi ama unazidi kujitahidi kumpeleka nyumbani Rais William Ruto. Katika picha ambayo imeweza kuchapishwa kwenye mitandao ya kijamii na Rigathi Gachagua, inamuonyesha kiongozi wa DAPK Eugene Wamalwa, former Deputy Rigathi Gachagua, People Liberation Party leader Martha Karua, Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, Mukhisa Kituyi, former Cabinet Secretary Justin Muturi, Mithika Linturi wakiwa pamoja na Fred Okengo Matiang'i. Katika hiyo picha Rigathi Gachagua ameweza kuchapisha hivi: the team to liberate Kenya gets bigger every day. Welcome, welcome Dr. Fred Matiang'i, JB Muturi and Honorable Mithika Linturi, you are on the right side of history. Gachagua akaweza kuandika. Martha Karua na yeye akaweza kusema kwamba welcoming our brother Dr. Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua and Eugene Wamalwa. A very good morning and welcome aboard. This is the team that will save Kenya. Huyo ni Kalonzo Musyoka aliweza kusema kwamba a very good morning and welcome aboard. This is the team that will save Kenya. Na nielewa mpenzi mtazamaji, viongozi mbalimbali wanazidi kumkaribisha aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuelekea kwa muungano ambao wanazidi kusuka ili kuhakikisha kwamba wanampeleka nyumbani Rais William Ruto. Siku chache ambazo ziliweza kupita siku chache ambazo zimeweza kupita, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kusikika akisema kwamba yupo kwenye mazungumzo na Daktari Fred Matiang'i kumleta ndani ya muungano wao. Bwana Fred Matiang'i aliweza kurejea nchini mnamo tarehe 18 Aprili, na tangia alipoweza kurudi hajawahi onekana akizungumza chochote. Kimya chake kimeweza kunyima usingizi serikali ya Mheshimiwa Ruto. Why do you think Fred Matiang'i and Rigathi Gachagua met? And why do you think William Ruto should be worried? Piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele. Reason number one ambayo iliweza kufanya hao viongozi wakakutana, they were welcoming Dr. Fred Matiang'i, Justin Muturi, Mithika Linturi to the opposition side. And the absence of Morara Kebaso speaks a lot. Morara Kebaso earlier was a mole who was sent kusikiliza kila kitu ambacho muungano wa upinzani unasema, alafu aende kumwambia William Ruto. So the reason number one ambayo waliweza kupatana ni kumkaribisha Daktari Fred Matiang'i, kwa sababu chama cha Jubilee chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kimeweza kumuendorse Daktari Fred Matiang'i, na Fred Matiang'i hawezi akashinda kiti cha urais kama viongozi wa upinzani hawajaweza kujiunga pamoja, kumaanisha kwamba Uhuru Kenyatta amekwisha muendorse kutoka upande mwingine, amekuja tena vile vile upande huu wa akina Gachagua waweza kumpea kura kwa pamoja. Lakini the absence of Jeremiah Kioni speaks a lot. Jeremiah Kioni is the one who welcomed Fred Matiang'i back to the country. He is the one who has been endorsing Fred Matiang'i. But in this meeting, Kioni was conspicuously missing. Kumaanisha Kioni haelewani na muungano wake Rigathi Gachagua. But this opposition side, they have one agenda: to salvage this country and send William Ruto back home. Number two, they were strategizing on how to keep this government on toes. Walikuwa wanapanga jinsi ambavyo watakuwa wanapiga hii serikali msasa, hasa hichi kipindi ambacho kimeweza kusalia, tuweze kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Number 3, kumbuka kwamba Rigathi Gachagua yuko karibu kuzindua chama chake. Hao viongozi waliweza kukuja pamoja kuandaa jinsi ambavyo Rigathi Gachagua atazindua chama chake na wale viongozi ambao wataalikwa ili waweze kuonyesha umoja, because a united opposition is dangerous for William Ruto. A scattered opposition is a win for William Ruto. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Number 4, they met to discuss how they should remain united as we go ahead, as we head to 2027 general election. Because Fred Matiang'i amekuwa na Jubilee, Rigathi Gachagua na Martha Karua amekuwa upande mwingine. So waliweza kukutana kuweza kustrategize jinsi ambavyo watasalia kitu kimoja, wasije wakanunuliwa wakakuwa disunited, kwa sababu if they are disunited, that is a win for President Ruto. If they are united, that is a lose for President Ruto. Why should President Ruto be worried? Number one, a united opposition is a dangerous for William Ruto. Kwa sababu as we speak, there is a wave of Fred Matiang'i. There is a wave of Rigathi Gachagua uniting Mount Kenya to rally behind someone Rigathi Gachagua is going to endorse. Just imagine Eugene Wamalwa aleta kura kutoka upande wa Western. Haya, Fred Matiang'i yuko na wave yake Kenya mzima. Mtu mwenye anaitwa Rigathi Gachagua aweza kuleta wave kutoka upande wa Mount Kenya. The one person they are going to endorse is going to defeat William Ruto. And that is the reason as to why William Ruto should be worried. Number two, William Ruto should be worried because Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Martha Karua, Eugene Wamalwa have not declared whom they are going to endorse to vie for presidency. Because every person is saying that they are going to vie for presidency, but they have not settled on one person. So serikali itashindwa ni nani wa kulima. Watashindwa walime Gachagua, walime Fred Matiang'i, walime Eugene Wamalwa, walime Kalonzo Musyoka. Watashindwa. That is the reason as to why William Ruto should be worried. Number 3, William Ruto should be worried because this opposition is uniting. When the BBC has released a documentary titled Blood Parliament, and when the police has killed 7 on Angata Barikoi people, mahala ambapo William Ruto ameweza kununua shamba, shamba la wizi. Gachagua has threatened to expose more details about that Angata Barikoi. He should be worried. I don't know what is your take. See you in the next video.